That is why we are where we are.
Na tukiachana na hayo, wafanyikazi waliostaafu na wa sasa wa kampuni ya maji safi na maji taka ya jijini Nairobi leo wameanza maandamano yao wakitaka walipwe zaidi ya shilingi bilioni 4 za malimbikizo ya pensheni. Wakizungumza wakati wa kikao na wanahabari hapa jijini Nairobi, wafanyikazi hao walishtumu serikali ya kaunti ya Nairobi na kampuni hiyo ya maji kwa kukosa kushughulikia suala hilo la muda mrefu licha ya rufaa nyingi walizotoa. Walisema serikali imepuuza maombi yao na kuwaacha wastaafu wengi wakihangaika bila mafao yao ya wanayostahiki.
There is money that was left here.
Yes.
Isn't it? They don't want to continue coming back.
Yes.
If you only tell us to give you a paper, you take that paper most likely and also put it somewhere.
These corridors are boring. Wao ndo walijenga hapa na wakajenga na damu yao, na mbele ya Mungu wako na haki hapa kwa hii kampuni. Tunaomba wahurumiwe kwa sababu bila sisi ambaye tuko in service hawa wangesikizwa.
Ile pesa nilipatiwa hapa ilikuwa chini ya milioni 3, na iko pesa ingine ya Provident Fund. Hiyo pesa tulipwa bila interest. Kama mimi nilikuwa nimekata 200,000 over 20 years na nilipo hiyo 200,000 peke yake.
Give us your petition. Now as management, we look at it, and you are aware the process that we've taken as management. Even the Cabinet Secretary of Treasury has pronounced himself. This issue is being looked at with the national government and the county government, and for us as management. And our suggestion is you give us 3 representatives, we also give you 2 representatives. So as a team, we go to Treasury and we go to the county government so that we sit down together. You are given that assurance.